Hizi maembe ni zangu, mtu asijaribu kugusa. Nachukua delivery nakuja. Nasema natoka nakuja. Maembe zangu ziko wapi? Nani amekula maembe zangu? Maembe zangu. Fungua mdomo. Fungua mdomo nisikie ile harufu inatoka kwa mdomo yako. Haraka, fungua mdomo. Acha acha acha. Acha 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 acha. Yaani umekula maembe zangu. I quit. It's over.
High time hii chama tujaribu vitu tofauti sasa.
Yeye hapo kwa vitu tofauti. Unajua juzi nilikuwa reserve na nikakutana na wamama wa huko nyumbani wenye pia au wako na chama yao. So mimi naonelea itakuwa mzuri tufanye kitu kama exchange program whereby they learn a thing or two from us, ama sisi tutoke hapa tuende Vihiga, we learn a thing or two from them.
Ah.
Lakini awinjao mama wa chama ya ushago tatusaidia nini sisi?
Akiwacha kuwadharau surely.
Wanauliza like mindset yao ikoaje ama wakoaje tofauti.
Wako mind wanaendanga mtoni, wanaendanga kujisiakia unga. In fact hao wako mbele kabisa, wanajifanyia kila kitu, sio kama Akata. Unaona vile Akata Onesimus anamfanyia kila kitu. Wale ni me self and I.
Wanajituma.
Lakini
Mangurita, Bodembe, hebu ngoja.
Na wako na miaka ngapi? Awinja anaweza tuletea hapa wanyanye.
Siwezi kubali kuwaletea washote surely. So, hebu angalia.
Itakuwa rahisi. Oh, wewe kuna smile supu.
Sema ile poa kani.
Hey.
Eh? Watu wanakwanga wamejificha kwa tabasamu, hakuna kitu hapo. Huyu mwanamke kule kwetu watu wanamuogopa. Unajua ni wale wanawake wa kushikashika.
Uchawi.
Chawi.
Hapana.
Oh, hapana. Wewe ndio unamchuaya. Pika story yake.
Pole basi.
Pika story yake tu, wewe ndio unamchua.
Ni sawa ujaishe.
Yeah, pole, endelea.
Ai.
Sasa huyu ukakutana na yeye asubuhi, akuangalie hivi kwa macho, anakutupia buhindi, vihoho.
Hoho ndio hizo.
Okay, hizi ni manini sasa?
Wewe kwanza kakutana na yeye akwambie, wow, nywele yako ni smart. Mwambie tema hiyo mate.
Teme mate immediately.
Tema mate hiyo.
Hey. We, hizo vitu zinakuanga za kweli.
Imagine ni saukwelo.
Happen. Hey.
Haya, wachana na huyo sasa, angalia huyu.
Ngoja, umesema wote wako under 25.
Kuna mtu amepita 25 years.
Mpaka huyu.
Hey.
Huyu mama ni mpole.
Usiseme mama.
Kwa nini?
Unajua kitambo alikuwanga mwanaume. Eh? Na unajua hata sio huko kwetu. Huyu ni mzaliwa wa huku Ukambani.
Ala.
Sasa huyu akigrow up alikuwa na matamanio ya kukua mkulima. Na hata nyinyi mnaelewa vile Ukambani hakuna mvua.
Okay.
So akaona this world is not for me. Na unaonanga ile Ukambani kuna kuanga na ile mawe whereby wewe kama ni mwanamke uisunguke mara saba unageuka unakuwa mwanaume.
Nimewahi kuisikia.
Alienda akazunguka hiyo mawe mara saba akakuwa mwanamke. Naye akajiolesha kwa Waluhya. Unajua Waluhya sisi tumebarikiwa, unanyesha kila siku. Ameendeleza huko na ukulima. Ukiingia kwa boma yake ina medameda, unajua huyu ni mtu anachichua. Kuna huyu hapa, huyu anaitwa Pastor Bodembeke.
Eh. Ni pastor, God bless her soul.
Tema hiyo mate, bless a soul where God cast a soul.
Mbona unamkaa njaa?
Huyu alikuwa anaibia wanakondoo kwa hiyo kanisa. Tuseme for example ameona Fanis ako na shamba kubwa, anamwambia usijali na mambo ya masadaka, leta hiyo title deed na Bwana Yesu atafurahi.
Mm.
Anaenda na kuibia shamba. Sasa vile watu walimuona hivyo wakamkanzo kama pasta juu ya uwisi.
Ai. Mm. Ai,
Kwa sababu involve me, she was stealing in the name of the Lord.
Mm.
Hiyo ni mbaya.
Sio ni shida na hiyo, hiyo ni mboka yake, mboka ni mboka.
Mboka si mboka kama si mboka topa. Sasa angalia huyu anaitwa Mangurita.
Margaret.
Eh, anakaa mdogo huyu anakaa kwa high school, si ndio?
Mtoko wapi? Sasa kwa sababu amenyoa nywele anakaa high school.
Huyu usimuone hivi, ako na watoto 15.
Mm.
Hey.
Ai, hapana.
Jaribu kusema hiyo hapana yako tena, utaniambia kama ulikuwepo. Ulikuwepo?
Ah, hey.
Hey. Na wewe pia uachane na stori za wenyewe.
No. Nimeacha.
Mwache.
Kwanza last born wake ndo ako form 4 sahi.
Mm. Kwani alianza kuzaa lini na vile nini bado zimesimama?
Jameni.
Na kwani kazi ya shikamata ni nini?
Hey.
Na wacha niwaambie akina mwoneanga huruma.
Kwa nini?
Bwanake alimwacha nao watoto 15.
Alikufa? Alikufa.
Pato hao hata tujui kama alikufa ama ako hai, kwa sababu aliacha huyu mwanamke akiwa na mimba ya huyu sasa mwenye ako form 4.
Eh.
So unaona ni kitambo.
Eh.
Huyu mzee alitoka tu kwa boma akamwambia, mama watoto, naenda kuchukulia watoto masiwa na kucha.
Mm.
Mm.
Oh, mpaka leo.
Mm.
In fact kama alinunua hiyo masiwa sasa hii shagagata ikakuwa mala.
Ah.
Eh.
Lakini watu wa 15 unaweza toroka.
Hakuna, ni wake.
Hapana, Agatha, watoto ni wake.
Eh, ale.
So kuna huyu anaitwa Kamunyo.
Huyo anaitwa?
Sasa huyu ndio chairlady wa hiyo chama.
Oh. Oh, Chaledi.
Oh. Ah.
Ah, women in leadership.
Eh. Hey.
Toa lita kwa hii ship.
Ai.
Huyu hafai kukua hapo hata kidogo. Eh? Lita mgani yako na wifu? Huyu mwanamke ako na wifu ile mbaya, ile inaitwa embodoka. Enda imwamu.
Eh.
Wakisii wanasema hivyo kama sijakosea.
Eh.
Mm.
Do you know hata hao wamama wa hiyo chama hawampendingi, wanamwonanga tu kama vikwazo. Na mimi huyo mwanamke ananiokopanga.
Mm.
Wakiona tu nimeingia risafu anaanza kupapatika, anahangaika hapo kama kuku inataka kutaka.
Kwa nini?
Eh.
Anaonanga ni kama naweza kumuipia hiyo cheo yake. And I'm like, psh, mimi cheo sitafutangi, mimi cheo ndio inanitafutanga.
No. Leo nayo wewe unaifuatanga.
Mm.
Do you know mwanamke ndo alikuwa mmoja wa matajiri kwa hiyo mji yetu.
Eh.
Alikuwa anauza chang'aa. Lakini naye Mungu ni nani?
Mm.
Siku moja amepika chang'aa, watu wakakunywa, wakakuwa vipofu.
Eh. Ah.
Ah, hiyo nayo inakuwaga bad.
Wangapate ni mbaya.
Eh.
Mwanamke usimuone hivi.
Mm.
Amekaa jela, amekaa ndani miaka mingi sana, amekuwa nini? Kamiti.
Ama Lang'ata.
Miti. Eh.
Bodado bodado, mimi sishikangwi, ndajuaje mambo ya majela? Mimi nakukalia mkorofi.
Eh.
Wako sawa. Bora tu tupatane, tusikizane.
Eh, hata mimi sina. Eh.
Kichacha, lazima mupatane. Kule nimewaeneza sifa zenyu kwa hiyo kijiji yetu yote, nikawapeperushia bendera ya hii chama huko juu.
Mm. By the way, Awinja, what you're doing is so good.
Ah, si uongo.
Hii ndio inaitwa women empowerment.
Logo that. Karibuni sana. Najua mtu aniuliza Western kulikuwa aje. Hata Waisuko kunanyesha almost every day na ni kama niwaletea hiyo baraka. So unaona Nairobi kunanyesha saa hii.
Yaani Awinja unanga akili wewe. Wewe kila kitu yetu hapa ya chama ili stop kwa sababu hauko.
Mm. Awinja, ulijua vizuri sana tulikuwa tumepanga Valentine's tunaenda mahali kama mademu.
Nilikuwa na emergency.
Valentine's sio emergency.
Na nani ataniambilia hawa Waluya Valentine si holiday?
Emergency ilikuwa gani tuambie?
Mnaona vile nyinyi hapa Nairobi mnanitegemea. You can't do without me. Hamna mbele wala nyuma bila mimi. Ndio vile pale Western pia kuko. So kuna kashida kalikuwa kametokea, nilikuwa nimeenda kusuluhisha.
Na chifu akiwa wapi?
Chief yeye atatui kila kitu. In fact, mnajua huko kwetu nyumbani watu walikuwa wamekongamana wanataka kufanya maandamano. Kwa nini? Wanataka kutoa huyo chief yuko, wanasema mimi ndio niwekwe.
Chief Awinja, wewe ulienda ukasolve nini huko?
Huko kwetu kumeanza kukua na wizi mbaya, whereby mwizi akikuja kuiba kwako, akimaliza kuiba anakunya.
Like kupupu.
Kupoti imagine huyu mwizi aliingia kwa nyumba ya mtu, baada ya kumaliza kuiba na akakula, alienda haja kwa sufuria.
Ai.
So for example, mwizi ameenda kwa boma ya Agatha akaiba ng'ombe, akimaliza kuiba ng'ombe anaenda haja kubwa hata kwa meza. Sasa ilifika mahali watu wakasema hii tumekataa, it's either death or death.
Hey!
Si aibe tu, mbona anapupu?
Akiiba tu bila kwenda haja kubwa atashikwa.
Eh.
Sasa ni kama hiyo kinyesi ndio kinga yake.
Huu mwizi ni mwanamke ama ni mwanaume?
Kulingana na hiyo size ya kinyesi, huyu alikuwa mwanamke.
Utajuaje ni mwanamke ama ni mwanaume?
Wanawake Waluya.
Ai, but hii ni wizi ya ujinga. Kwani kwa siku ataiba mara ngapi? Haizi pupu more than once.
Wewe tu ndio huwezi kupupu more than once. Ule anapupu. In fact, anaweza kuipa boma 10 na kila boma anaipa kinyesi. Kila boma anaipa haja kubwa, left, right, center.
Ai, kwani amekula nini?
Anakunia.
Hii hata si mambo na kukula. In fact, Agatha, sijui kama unakumbuka ile story ya ilikuwa pale Chavakali.
Mm.
Kuna huyu mjamaa alikuwa mrogi. Yeye alikuwa anaenda kwa boma ya mtu, ananyamba kwa mlango kuanzia usiku mpaka asubuhi. Nani stop?
Mm.
Mpaka asubuhi.
Naikumbuka.
Kasi ni bu, brr, bu, yani ps, Kila tanakali ya ushusi.
Ah ah.
Na Yusuf na Abubakar zote
Hey!
Ai, na okay, na wewe ulikuwa umeenda kusolve nini sasa?
anatoa. So, hii kitu unajua inataka ujuzi fulani, sio ya kila mtu. So ile wakati walini conduct wakaniambia ni kubaya kucha. So mimi nilifika pale kwa maboma, naangalia kinyesi, naona hii hali ya hii kinyesi inataka kitu tofauti. Sasa nikawaona hii inataka jivu. Unaona ile vile unapikanga na makaa, hiyo jivu inaenda chini. Hiyo ndo nikajua ni dawa. Sasa ile boma imeibiwa na ikaachwa kinyesi, hiyo ndo inafaa kuleta jivu, kwa sababu jivu ya jirani haiwezi kutibu kinyesi yenye sio yake. Unanipata? So wakaniletea jivu na masiped. So mimi nilikuwa naletewa jivu, simwaki tu. Ndio maana nakwambia kitu sio ya kila mtu. Ninasema maneno kidogo na mwaga jivu. Masema maneno kidogo, mwaga jivu. Maneno kidogo, jivu kinyesi. Maneno kidogo, jivu kinyesi. Kila boma mpaka nikamaliza nyumba zaidi ya 70. No, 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 100.
Okay, so ukimwagilia jivu nini inafanyika?
Ule mjamaa alikuwa anajikuna ile sehemu.
Hey.
Anajikuna, unajua ni kale kamkuno kamjikuno katamu. Usikiangi kuacha. Kasi ni kwaka kwa grrr, kwaka kwa kwaka.
Ai.
Kakuwa hiyo area ni vidonda tu. Sasa huyu mtu hata hawezi kutembea. Inabidi atembee at his apart hivi mguu zikiwa upande upande.
Najua kwa hii chama mimi ndio mukula jaba, lakini hizi ndio stori za jaba.
Ah, masi wale wakulingi chapa. Si mimi ndo nakujua mwili wangu.
Hakuna. Hizo story ni uongo. Hizo ni beliefs tu zenyu. It's all in the mind.
Yaani toka kwa is all in the mind. Hizi vitu zinafanyika.
Masi mimi nakwambia mimi ndio maana najiambianga siwezi katiwa na Mluya. Ah, siwezi taka Waluya. Hizo mavitu zenyu vile nini? Ah, wacha zikae.
Na nani amekwambia Waluya wanakutaka?